Naitwa mchungaji Alex Laizer, baba amesema vizuri. Mimi ni Masai niliyookoka. Mchungaji Steven ni ndugu yangu. Tunatoka zamani ilikuwa ni vijiji, kijiji kimoja. Sehemu moja tulizaliwa. Yeye alikuja huku zamani sana akiwa kijana. Ehe, lakini majirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nachunga kanisa la EAGT TMA. Mimi nachunga wanajeshi kwenye ile kambi. TMA ni kirefu cha Tanzania Military Academy, chuo cha kijeshi pale wanakotengeneza maafisa wa jeshi. Kanisa liko humo ndani kambini. Kwa hiyo Monduli, washirika wangu wote ni wanajeshi, wanaume na wanawake ni wanajeshi tupu. Raia ni wawili watatu nadhani, sio kama nafika hata sio wawili. Kwa hiyo mimi nachunga wanajeshi, ndio Mungu alikoniweka miaka yote hiyo. Kanisa leo na changamoto nyingi lakini Mungu anatusaidia. Miaka yote tumechunga hapo na Bwana anatusaidia. Nimshukuru baba kwa maombi, mama mchungaji, mama yetu, hawa ni wazee wetu. Hawa ni wazee. Sisi, mimi ni kijana bado, hawa ni wazee. Biblia inasema kiondokeeni kichwa chenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee. Ehe. Kwa hiyo hawa ni wazee wetu. Nashukuru pia kanisa zima mmempokea mama mchungaji, viongozi wa kanisa mkamlea wiki mbili. Nikawa namwambia bado kuna, nilikuwa namwambia mzee pale nje wakati ananikabidhi ofisini, bado kuna watu wema duniani. Usiseme watu wote wameharibika, labda wewe. Labda wewe. Bado kuna watu wema. Sababu huyu baba na mama na nyinyi wengine wote kanisa zima mlikuwa mumjui mama. Ehe, ni ngumu sana kumpokea. Unajua mtu siku hizi ambaye humjui vizuri hata kama ameokoka, lakini baba na mama hawajaongea. Karibu, karibu. Na nyie alipokuja hapa mkampokea. Haya, mtu amekaa wiki 2, sio mchezo. Amen. Lakini kulikuwa na mjukuu wa mzee anasoma chuo, alikuwa anamtia moyo. Ehe, kasoma na kasoma mambo, kuna mambo yametokea tokea, amesharudi nyumbani. Nilimwambia baba tayari amesharudi nyumbani, lakini ni mambo ya kawaida. Sisi ni watumishi wa Mungu, tunakutana na mengi. Kuna shemeji yangu mmoja jana nilipata ripoti watoto wa vijana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hatutakiwi kulalamika, tunatakiwa tumwambie Bwana asante kwa matendo makuu. Na baba alinitia moyo, akaniambia unajua utu uzima ni dawa. Akaniambia hiyo kitu, nyamaza, tulia, usitaharuki, nyamaza. Na hivi tunavyoendelea, Bwana ni mwema. Mungu asifiwe sana. Kichwa chetu cha ujumbe, nilimwomba baba mzee kwamba nije niwasalimie kwa neno la Mungu, kwa sababu mzee Laizer alisema kule kule Arusha, Jumamosi washirika huwa wanapumzika, wanasema tupumzike Jumamosi. Sasa leo asubuhi akaniambia amepigiwa simu jana zaidi ya 40 na washirika usiku, wanamwambia hapana, kesho mgeni aendelee, yani leo niendelee na semina. Asubuhi mchungaji akaribia akaniambia, nikawajibu wote kwamba mlisema Jumamosi tunapumzika, acheni kunisumbua. Nilishamwambia mchungaji hamna ibada Jumamosi, na anaenda kwingine, anaenda kwa mchungaji Mbalike kule Mbezi. Kwa hiyo msinisumbue, nyinyi ndio mlisema Jumamosi tuache. Basi mchungaji amepata kwingine. Aliwanyoshea. Kichwa cha ujumbe, kama unaandika andika, kuanguka kutoka katika imani ya kweli. Kuanguka kutoka kwenye imani ya kweli. Tuangalie namna kanisa linavyoanguka Kutoka katika imani ya kweli. Maana tusipoteze muda, baba amenipa muda na mimi ni mtu wa masaa. Wanajeshi tunaamini kwamba lazima uende na wakati, na wanajeshi wanajali muda. Nimeshukuru sana baba mchungaji na mama na wazee wa kanisa, vijana wangu wengine nimewakuta, kuna huyu hapa nimemkuta, yule pale nimekuta wanang'ang'ana wanaomba hapa, lakini nimetumia dakika chache ofisini, mmeshajaa wote hapa. Ndio maana nikamwambia mama mchungaji Kibirikile wa Arusha, wale watu wameokoka. Kuna makanisa mengine ukienda watu wanakuja saa 12, saa 1 kasoro. Yaani unajua ni shida. Bado mmeokoka. Mungu awabariki sana. Mtu mmoja aseme amen. Namna kanisa linavyoanguka kutoka katika imani ya kweli. Namba 1, Roho Mtakatifu kuondoka ndani ya watu waliookoka. Roho Mtakatifu kuondoka ndani ya mtu aliyeokoka. Roho Mtakatifu anatoka. Akitoka huyo mtu anakuwa mtu wa kawaida na mtu wa mataifa. Ili uanguke ni lazima Roho Mtakatifu atoke ndani yako. Uwezi ukawa umeanguka kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kumbuka tukisema kanisa tunamaanisha sio majengo haya. Hizi ni hema za kutusitiri mvua ikinyesha na jua. Kanisa ni mimi na wewe. Yaani Mungu anakaa ndani ya mwili huu na ndani ya huo mwili wako Mungu anakaa ndani. Ndio maana mwili wako unakatazwa usipeleke mwili wako kutumia kwenye dhambi, kwa sababu ni nyumba ya Mungu hiyo. Huwezi kupeleka nyumba ya Mungu kwenye uovu, ni hatari. Sawa? Mungu anakaa ndani yako na ndani yangu, na huu mwili ndio nyumba ya Mungu kwa sasa hivi. Zamani ilikuwa tofauti. Sasa hivi Roho Mtakatifu anakaa ndani yako na ndani yangu. Ndio inasema kanisa. Kwa hiyo ili mtu awe ameanguka. Wasikia fulani ameanguka, sio dhambi. Dhambi ni hatua ya mwisho. Ni Roho Mtakatifu kutoka ndani ya mtu. Roho Mtakatifu ndio mwenye kanisa. Roho Mtakatifu ndio mwenye hati miliki ya kanisa. Sidanganya mtu yeyote. Hakuna askofu, hakuna mchungaji, hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna dada yake mwenye kanisa. Hakuna. Kanisa ni mali ya Roho Mtakatifu. Ni mali yake. Hakuna mchungaji anayemiliki kanisa. Ndio maana baba alikuwa anaongea hapa. Mbona basi tunakufa tunayaacha? Si ya kwako ungeondoka nayo? Asiondoka nayo? Mzee Kolola, hii kanisa yote Tanzania mpaka Zambia, Rwanda, Burundi, Mzee Kolola silikuwa mali yake. Tulikuwa tukikutana Dodoma, baba anajua. Yule mzee kikao, mzee yule akiongea, analia, akilia, kikao imeisha. Hamna mtu anasema kwe. Yule mzee haongei maneno mengi, analia tu. Akilia wachungaji wote na maaskofu wanaanza kulia na wao. Kikao imeisha. Sio siku hizi mimi na swali, maana mwenye maono ameondoka. Ilikuwa hakuna maswali. Na ukijibishana na mzee Kololo unakufa kesho yake saa 6 mchana. Uweze kuendelea kuishi. Ule mzee ilikuwa ni shida. Saa 6 tuna mchungaji Arusha, sijui kama mzee anamjua, anaitwa niache kumtaja jina. Ule mchungaji alikuja Arusha kwenye kikao kimoja, akatoa, akauliza swali, akamtukana ule mzee, akamtukana. Ule mzee akakaa, alikuwa amekaa hapa, akateremka chini, kaanza kulia. Alilia. Kikao kikaishia pale, wote tulilia, wote. Wote tulilala chini, mpaka maaskofu tulilala chini, wote watu wakalia. Akaondoka. Alivyoondoka mwaka uliofuata ule mchungaji akaparalyze. Na ameparalyze mpaka tunavyoongea hapa sasa hivi. Amelala ndani. Na mwaka jana mke wake naye ameparalyze. Na kanisa limefungwa, limewekwa kufuli pale, hakuna mtu. Na Arusha, ukiita Arusha, ukitoa kanisa la katibu mkuu lilikuwa inafuata hilo, lilikuwa na matajiri. Wameondoka wote. Kanisa limewekwa kufuli pale, ni uwanja umebaki hapo. Uwanja. Yule mzee yule, shida.
Maana alikuwa na Mungu. Yaani kwenye watu waliong'oa visiki Tanzania, Kolola yumo. Hii nchi ilikuwa giza. Mimi nimeenda TMA, unakutana na jini hivi mchana. Jini hivi mchana. Maana kama kuna mali kuna ushirikina ni hapo. Yaani unakutana na pepo hivi mchana, pepo. Unamuona ni mtu kumbe ni jini. Mchana. Ule mzee ndiye amefungua ile kanisa baba miaka ya 80, 70 hata kwa miaka 80. Ndiye alifungua ile kanisa pale. Alipofungua ile kanisa pale, mapepo yalilipuka mpaka ndani kwenye nyumba za watu, mashetani. Yule mzee alikuwa na Mungu. Naongelea nini? Nataka kusema hivi, Roho Mtakatifu akiondoka ndani ya mtu, huyo mtu anakuwa mpagani. Unakuwa mtu wa mataifa. Ni lazima mtu yeyote aliyeokoka ang'ang'ane awe na Roho Mtakatifu. Lazima ukose kila kitu, uwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupa macho ya rohoni, atakupa mafunuo, atakupa taarifa. Roho Mtakatifu. Na kwa sasa ni bahati kumkuta mtu mwenye Roho Mtakatifu. Bahati. Tuko kwenye nyakati ngumu, nyakati za hatari. Kuna watu wanasema tafuta hela, tafuta hela. Hivi mmesahau? Unajizima data kwamba Mungu ndiye ana hela zote. Unajizima data. Yaani unazima mnara frequency eti duniani ndio kuna hela. Nani ambaye amekudanganya? Tafuta shughuli yako ya kawaida, fanya kazi yako ya kawaida, lakini make sure ibada, maombi, nini umo. Umo. Nani kakudanganya? Anasema dunia na vyote vilivyojaa ni mali ya Bwana. Yaani hii dunia yote na mengine ambayo hata hatujayaona sisi, maana kuna vitu hatuoni wala hatujui. Kuna madini hatujui, kuna almasi hatujui, kuna vitu vya thamani bado sisi hatujui, na uchimbaji wote sijui wanachimba buzwagi wapi. Kuna madini hajawahi kuguswa na yako mengine yanaweza yakawa hapa hapa, tumeweka kanisa hapa hapa. Wengine wamejenga nyumba katikati kule, madini yako hapo. Mungu ameficha na anawaacha watu watange tange, anajifanya anajua kutafuta, anaenda mpaka Kahama kufuata madini, kumbe mahali alikoweka nyumba kuna madini. Mungu anamwangalia tu, anatangatanga, anarukaruka kama digidigi kama kuku wa kideri. Haleluya, haleluya. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nitakuonyesha. Kuna mambo tumefichwa, lakini dunia na vyote vilivyojaa ni mali ya Bwana. Yaani ukimtafuta Mungu vizuri, ukamcha vizuri, hela zote na matakataka yote unayoyataka Mungu atakupatia yote, atakupa. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4:1. Twende hapo haraka. Ehe. Twende pale chap chap. Niende kipengele kingine. Timotheo wa kwanza 4:1. Soma aliyefika haraka.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Rudia tena.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Anasema Roho unena waziwazi. Anasema basi Roho anena waziwazi, sio kwa kificho. Nani? Roho Mtakatifu ananena. Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho Mtakatifu. Sawa. Kuna baadhi ya makanisa Ukienda Jumatano, siku ya ibada, Jumatano ala sijui ile vipindi, wacha vipindi visipiliwa mama, Double Double I, CGM, zimekufa. Hakuna. Baadhi ya makanisa hata ya mjini hamna mtu anaenda. Yaani Jumatano unakuta watu watatu kwenye maombi, wanakuwa wawili, mikesha hamna. Na Biblia inasema wazi, imewapasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Manake mtu ambaye haombi, Roho Mtakatifu hawezi akakaa ndani yake, maana umekata uhusiano na Mungu. Kutokuomba ni kukata mahusiano na Mungu. Yaani maana yake kama siombi, maana yake namwambia Mungu sikuhitaji. Mtu mmoja aseme amen. Kuna mtu anayenisikia aseme amen. Unamdharau Mungu wewe, unamdharau Roho Mtakatifu wewe. Huombi, husomi neno, huji kwenye ibada, hutoi. Sasa wewe unaokoka, unaokoka. Uongei na baba yako wa mbinguni na bado una matatizo kemkem na bado unaenda mbinguni. Je, ukifika ukakataliwa, ukaulizwa hukuwa na mawasiliano na mimi? Nenda kule kwa jamaa yako, mlikuwa mnawasiliana. Na walokole wamefika stage mbaya sana mzee, pabaya. Sasa hivi tumefika mahali tumebakisha tu kufanya hivi chakula hivi ndio iliyobaki. Yaani imebaki tu kwa jina la Baba na Mwana. Amen. Tunakula au chakula inawekwa mezani mtu anafanya basi. Ndio imebaki. Sasa hivi chakula ukiambiwa unaona katika jina la Yesu na chakula mkononi mwako. Amen. Au katoto kadogo kanaitwa kama kabla akajua hata kuongea. Ombea chakula kisa anasoma medium hapa. Shule za kijinga hizi zinaharibu watoto. Shule za kijinga medium, shule za kijinga. Za kijinga hata mkinichukia na mwakani nitakuja hapa. Mwakani nitakuja hapa wiki nzima kama sio wiki mbili. Wiki. Na kama sio mwakani, maana Laizer amesema washirika wamecharuka, wamesema arudi mwezi ujao. Aanze Jumapili amalize Jumapili. Sasa nikija napiga wiki hii, napiga pale kwa Laizer Jumapili mpaka Jumapili kuja napiga pale Jumapili mpaka Jumapili. Wiki hii. Maana kanisa la TMA sio mali yangu, ni mali ya Bwana Yesu. Sina haja ya kuhangaika hapo, sichungi mimi hapo. Yesu ndiye anachunga, ni kanisa lake, ni mali yake. Kama linaharibika litaharibika hata nikiwepo hapo. Kwani mimi ni Mungu? Wewe nani atahubiri leo? Wajikanyaga watajua wenyewe. Wakishindwa kupata mhubiri waimbe sifa we waondoke. Huna shida hiyo. Mambo ya kusumbuana, utahubiri, utajitabisha, heri uje huko pumzike. Maana mchungaji akienda sehemu anapumzika, hapo hapo unapumzika, unalala, unakula vyakula tofauti na huko ulikotoka. Unaangalia magorofa, unasafisha macho, unaongeza hata siku za kuishi basi. Arusha hamna mwendo kasi, hapa naiona. Sina safisha macho. Sasa yako kwa sehemu moja uje ufie hapa. Unajifanya kanisa la kwako eti utamaliza. Huwezi kumaliza. Mimi hata jana mama ananiuliza hivi Jumapili, nikamwambia mama tusitabishane, kama huwezi utajua mwenyewe. Kanyaganeni, sijui muimbe. Haya, mkimaliza aganeni, ondokeni. Mimi nahubiri Dar es Salaam, siji na sijui nani anahubiri huko, mtajua wenyewe. Tusisumbuane. Hamna mtu anayemaliza. Utahangaika, fanya sehemu yako, eneo lingine waachie wengine. Huwezi maliza wewe. Kolola ameng'ang'ana hapa, amemaliza. Alafu unajifanya sijui Goliath, sijui katapila. Katapila gani wewe? Nakuta mchungaji anaita katapila, sijui bulldozer. Hakuna. Mtu anakula ugali anaenda uani, ni bulldozer huyo? Si wajinga ndio aliwao. Bulldozer gani unakula ugali unaenda uani?
We bulldozer, sema mimi ni mtumwa nisiye na faida, nafanya aliyonipasa. Baba amesema hapa, na ukitumiwa kiasi gani, sio wewe, ni Bwana Yesu ndiye anaongea, sio wewe. Nyenyekea, wewe ni kopo, unatumiwa biashara ikiisha. Ndio maana ukimaliza kuhubiri hapa baba, unarudi kwa mwanadamu wa kawaida. Unasikia njaa, unataka uoge, unasikia joto, unataka chai. Sasa kwa nini? Wewe si mtu, Mungu anakula. Mungu anasikiaga kiu. Mungu anakula. Mungu ana mwili. Sasa uone sisi ni wanadamu, tunaugua. Hata mimi mzee na meza dawa, sio wewe tu baba, mimi mwenyewe na meza, na mimi ni kijana kuliko wewe, na meza na meza. Oh, hana imani. Ninayo, ninayo, na Bwana Yesu ndiye ameleta madawa. Bwana Yesu ndiye ameleta hospitali. Nije nife kibudu hapa, niache kwenda hospitali eti wewe ni Mungu. Mungu ndiye haugui wala hafi, anaishi milele yote. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele, sema amen. Yes. Na mtu kama hali uji dawa uende hospitali, ni imani yako. Kama unakula nyama mwenzako hali nyama anakula mboga za majani, usichanganye mafaili, ni wewe. Wengine tunakula vitu vyote, usilazimishe wenzako ale. Kuna vitu wengine hatuli, wewe kula. Kuna shida gani? Haleluya, haleluya. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele, sema amen. Yaani mchungaji Laizer akiniambia tu unakuja mwezi kesho, amesema tutaongea, unakuja mwezi fulani, nampigia mzee, namwambia andaa wiki moja hapo, Jumapili mpaka Jumapili, ili tujue choroko ambazo haziivi na zile ambazo zinaiva. Maana kuna choroko haziiva. Ukiweka kwenye jiko zinakuja juu, inakwambia kabisa si wamama wa zamani wanatoa na mkono. Hii mbaazi haiwezi kuiva, toa, wanatoa. Zile zinazokuja juu haziivagi zile. Zile zinakaa chini kwenye maji ndio zinaiva. Ndio tunataka tufahamiane wiki hiyo. Sema amina iliyoshiba. Sema tena amina iliyoshiba. Andika namba mbili. Namba mbili. Namba mbili nasema ili mtu aanguke lazima akatae mafundisho ya kweli na kugeukia mafundisho ya uongo na upotoshaji. Hivyo Roho Mtakatifu anaondoka ndani ya huyo mtu, na huyo mtu anakuwa mtu wa kawaida na wa mataifa. Anakataa mafundisho ya kweli. Watu wanapofundisha ukweli kanisani, mtu amepangwa anahubiri na mchungaji hapa, mchungaji anahubiri, au amepanga mama yeyote au baba yeyote au mzee wa kanisa au shemasi au yeyote, amemwambia leo utahubiri, akahubiri ukweli, wewe unakasirika, unasema mahubiri ya huyu amezidi, unapeleka mashtaka kwa mchungaji kwamba naomba uongee na huyu mzee wako leo amenikwaza. Amekukwaza na nini? Kumbe ulikuwa unataka miti ndio ihubiriwe, miti ndio inahubiriwa watu. Ujumbe unagusa miti ama watu? Unalenga watu ili upone. Tunataka roho yako ikamuone Mungu, na hatuna haja na sura yako. Wewe ni mrembo mzuri, pelekea mume wako urembo wako. Sisi tunataka roho yako, hatuna haja na urembo wako. Oh, nimeumbika, umeumbika wewe. Pelekea mke wako maumbo yako na mume wako, tosha. Sisi tunataka tuletee roho yako. Umeumbwa, si umeumbwa kwa mume wako? Unamletea nani umbo lako? Nimevaa nguo nzuri sana, nguo ya yako hapo. Mimi na hela, una hela. Si za kwako, unamgaiaga nani? Si za kwako. Si za kwako. Nani unamgaiaga hela zako? Unamringia nani hela zako? Zina gari, una gari gani? Hata ungekuwa na ndege, unamtishia nani? Unamtishia nani? Kwa nani anatembea na miguu sasa hivi? Pikipiki iko, Bolt iko, bajaji iko, kila kitu iko, unamtishia nani? Nani unamtishia? Kuna vifodi. Nikikosa hela ya Bolt napanda kifodi. Si nimeenda. Tunaonana kwenye foleni. Unaendesha ya kwako na mimi nimekaa kwenye eti tunaangaliana hivi. Shida iko wapi? Si tunasafiri? Sasa Na napita na nafika kama wewe. Alafu natishiana na hela mimi za kwako. Za kwako. Njoo na hela zako kanisani, uwe na shika adabu. Humu kanisani hatuna bosi wala mkubwa. Bwana Yesu ndio bosi wetu peke yake. Sisi ni watumwa. Usituletee hela zako. Mtu mmoja aseme amen. Watu wote ni sawa mbele ya macho ya Mungu, na hakuna bora ambaye sio bora. Watu wote ni sawa. Uwe tajiri uwe maskini, mgonjwa, kiwete, kipofu, watu wote ni sawa. Na Mungu anawapenda wote na anawajali. Uwe mwanaume uwe mwanamke, watu wote ni sawa. Oh, siku hizi unasikia kwenye mitandao, oh, wanawake wamekuwa wabaya sana. Wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri. Sisi wanaume ni wazuri. Oh, wanawake wamekuwa mashetani. Mimi si kama nitaoa. Kaa hujaoa, uwe kiwete. Kaa, utakuwa kiwete. Utakuwa unatembea hivi miaka yako yote. Una mguu mmoja. Wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Sisi wanaume ni wazuri. Sisi ni wazuri. Kuna binadamu anaitwa binadamu, mankind ni mzuri yupo. Nani? Mimi mwenyewe hapa nahubiri, mimi ni mchungaji kabisa piwa. Nimeokoka na nimekombolewa, nimetahiriwa roho, lakini bado mimi nina madhaifu ya kutosha hapa nilipo. Dhambi ndio sina, ila madhaifu ninayo. Tena kanisani nawaambiaga nina madhaifu, sina dhambi. Kama unataka kuingilia madhaifu ya baba yako, njoo, ninayo. Na nimeitwa hivyo hivyo na madhaifu, unaojaniita wewe. Na mtu mzima akosei, anateleza. Shika adabu. Mtu mzima akosei, anateleza. Oh, mzee unakosea. Umechanganyikiwa wewe. Bangi na kuzuru uliovutaga zamani. Unakosea sana mazaa. Anakosea nini? Yaani mama yako akuzaa alafu akukosea. Una adabu wewe. Vijana wa sasa hivi wajinga hawa ambao wamezaliwa mtoto anaota ndevu apigwi. Kijana kama huyu anaota ndevu kama huyu hapa huyu. Anaota ndevu hajawahi kupigwa na baba yake. Kofi mama yake akamfinya akamtoa nyama na ile kisu ya kutolea mboga. Yaani unakatia nyanya. Mama alikuwa anatudaka zamani sisi, mama anatoa nyama hapa. Kwambia pumbavu. Umesemaje? Njoo hapa. Akikudaka, yaani ile mungu ya ndizi anatoa nyama hapa. Mama huyo baba hajakushika hapa. Leo kijana kama huyo anaota ndevu hajawahi kupigwa, hajui. Msichana anaota matiti hajawahi kupigwa. Ndio maana sasa hivi hata wasichana wanawake wakiolewa baba, mwanaume akijaribu kumkoromea, unanikoromea. Ninaondoka. Naenda kwetu mimi. Hata mama yangu hajawahi kunifanyia hivi. Baba yangu mwenyewe hajawahi. Sasa hajui hajawahi kupigwa. Ukimkemea tu anaondoka. Na amesoma medium. Shule ya kupewa majibu. Shule ya makuku boiler. Yule mjukuu wako ulikuwa unaongelea mchana Kevin. Huyu amesoma serikali mwanzo mwisho. Chuo kikuu amesoma UDSM na akapasua. UDSM nilimwambia utasoma shule ya serikali kama wanavyosoma watu wengine, na hautasoma shule ya serikali na hautasoma. Na ni shule ya utasoma shule ya serikali. Na ule wako ufeli. Huyo mwenyewe aliondoka hapa huyo. Huyo ambaye ameshindwa chuo kwa ajili ya mambo yake huyo. Anashikaga namba moja tu. Juzi amefanya test hapa amefaulu zote. Beti zinachaji. Shetani amemwingilia upande mwingine lakini betri zinachaji. Maana betri zenyewe hazichaji hivi. Sisi ni Wamasai. Mama alikuwa akikanyaga mguu, mimi nakanyaga kichwa. Tunatandika nyama ya serikali. Hii ni nyama ya serikali hii hapa hii. Haina kazi nyingine, hii ni nyama ya serikali. Sio nyama ya mambo mengine unayojua wewe. Hii ni ya serikali hii. Kwa sababu ya kutandika. Ndio maana unaweza kukaa kwenye basi kutoka hapa mpaka Mtwara na uchoki, maana umekalia nyama ya serikali. Haina shida hiyo nyama, inapenda kukaa. Mtu mmoja apige kelele aseme amen. Piga kelele sema amen. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Naomba msomaji, ule msomaji wangu tufanye haraka. Twende chap chap, muda ukifika mzee amesema tumalizie. Nitakuja. Petro wa pili 3:3.
Petro wa pili sura ya 3 mstari wa
Soma haraka baba.
Jua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe.
Wafatao tamaa zao. Usikae kabla sijakwambia ukae. Mimi ni mwanajeshi, tumezoea amri. Simama pa kuambia ukae. Tumezoea maelekezo haya. Soma Yuda 1:18. Angalia dhihaka. Wewe umeokoka nini? Unaenda kanisani kila siku, unaombaomba, unadharauliwa. Usiache imani. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana. Wanaokucheka leo, kesho watakuheshimu. Wanaokucheka leo, kesho watakuheshimu. Haleluya, haleluya. Piga kelele, sema amen. Utachekwa leo, kesho utaheshimika. Sisi tumechekwa, nikiwemo mimi hapa. Tulipookoka tulichekwa. Alokole maskini, mpaka kaka zangu, dada zangu, ameenda ile dini ya mafukara ile ya kulialia. Nimechekwa. Sawa. Unaenda kanisani watu wanakucheka. Leo hawa waliokuwa wanatucheka wanatusujudia. Simama na Bwana Yesu. Maisha bila Yesu ni kazi bure. Ukimkosa Yesu umekosa kila kitu. Yesu ni kila kitu. Ni jambo la muda. Yesu ni kila. Mtu mmoja aseme amen. Yuda 1:18.
Ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye dhihaka, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu.
Watakuwepo kaa baba, watakuwepo watu wenye dhihaka, watakao wadharau, watakao wacheka wale waliookoka. Na mimi nakwambia kuna watu wameacha kuja kanisani kwa sababu anachekwa. Anakuja Jumapili kwa Jumapili, nakwambia hapa mimi wengi tu. Wewe kila siku kanisani kanisani, na maana huna hela wewe. Wewe ni maskini, bado ukatafute hela, unaenda kanisani. Hivi nikuulize. Sasa hivi hapa sisi wote tumekaa, hata mimi hapa najitolea mfano, hata mimi hapa. Ukipewa bilioni 1 sasa hivi, tuseme hata milioni 100, utaendelea kuja kanisani kweli? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tuongee ukweli, hata mimi hapa unipe bilioni 1, milioni 100 nimevuka. Kwa umri wangu nimevuka hiyo, naweza nikazimiliki, lakini ukinipa bilioni 1 unaweza ukanikengeusha mara moja. Mimi hapa, na si mimi najitolea mfano. Si mimi. Kwani nasema uongo? Unajua kama unahubiri unafundisha watu ujumbe, fundisha watu ujumbe ambao umeanza kukufundisha wewe. Usiwaandalie watu ujumbe ambao haujakugusa wewe. Hiyo sio ujumbe, hiyo ni umbea. Hiyo ni umbea. Unasikia mtu anaandaa ujumbe anasema leo atanikoma. Leo kama yule fulani yule anakuwa na kiburi, leo nitamnyoosha leo. Mchungaji amesema nasimama Jumapili, leo nitamnyoosha. Hiyo ni umbea. Wala hujaitwa na Mungu, wewe ni kopo, unatembeza kichwa tu, ujielewi, uelewi hata chochote wewe. Sawa. Anda waambie watu ujumbe ambao kwanza Mungu ameongea na wewe. Kwa hiyo uwaambie wao, unaongea huo ujumbe unasema pia na wewe. Unaweza kumiliki bilioni 1 bado ukaokoka. Tuongee kweli. Mtu hujawahi kushika hata milioni 100, upewe B1, hatukuoni hapa. Hatutakuona. Hatutakuona. M1. Asante mwanangu, M1, asante mwanangu. M1, M, sio B, M moja tu. Kuna mtu hata ukimpa 500,000 anazimia. Anazimia kabisa. Sawa. Hata wengine tunao makanisani. Anashika tu kwa biashara anaanza kufika 800,000 milioni. Huyo ukimpigia simu anasema niko busy sana. Niko njiani naenda Iringa kufunga mzigo. Sasa hivi anaenda Iringa kufunga mzigo. Iringa ndio Yesu wake. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Niseme lingine, mmeshajiuliza ni kwa nini huwa Mungu anachelewesha mtu aliyeokoka kupata hela? Mmeshajiuliza? Mmekutaka hii kauli, labda baba anaweza akanisaidia. Mmekutaka hii kauli inasema walokole hawana hela. Mmekutaka? Mmeshaikuta? Mmekuta watu wanaongea kwamba ukiokoka upati hela. Mmekuta? Kwa nini? Wewe unafikiri kwa nini? Kwa nini unafikiri?
Mmeshajiuliza? Hata matajiri, baba huyu ni mzee na mama hapo anajua. Kuna matajiri enzi yenu baba wameokoka. Hata mimi nimewakuta wengine Arusha. Ukio tajiri kabisa akiokoka kwenye mkutano wa Mzee Kolola pale Arusha, akiokoka anafilisika na kuwa sifuri. Zero. Kwa sababu ile mali yake mmoja hajapata kwenye njia halali, namba mbili, akiendelea hivyo hivyo atajivuna. Mungu anamfilisi ili aanze moja ili amsifie Baba aliye mbinguni. Na Mungu anataka akupe hela yeye ili umsifie. Ukifungua mdomo unasema mimi kama sio Bwana nisingekuwa hivi nilivyo leo. Yaani unasikia mtu anashuhudia hapa kanisani na atatoa sadaka na anuuniki, atategemeza kazi ya Bwana na anuuniki. Kwa nini? Kwa sababu amenyenyekeshwa. Ukipata mali hela kama hujapitia jangwani unakosa adabu. Unakosa adabu. Kama hujateseka ndio upate hizo hela. Yaani una kwanza mtu mmoja aseme amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Kuna mwanajeshi mmoja alikuwa kijana kama huyu, rika la hawa. Akacheza kadeti akagraduate. Alikuwa na watoto hao. Akavaa nyota. Alishaoa kabla ya hapo before. Alivyovaa nyota, alivyorudi nyumbani siku ile ile amevaa nyota, akamtimua yule mke wake wa kwanza. Unajua anamwambiaje? Akamwambia, wewe huwezi kuishi na, yani mimi sasa hivi ni afisa. Siwezi kuishi na kikaragosi kama wewe. Wewe sio hadhi yangu. Toka, nimepata mwanamke ambaye ni hadhi yangu. Afisa mwenzangu. Ni sawa? Ni sawa? Umeona sasa, yule ni kijana, alafu akadivert, akatumia pembeni, akapata cheo. Alipopata cheo, kwa sababu fuse zilikuwa bado hazijakomaa, zimeungua, akasema sasa hivi huyu hafai, ngoja nitafute mwingine ambaye na yeye ana nani huku. Alipopata huyo, sasa hivi tunavyoongea anaumwa, imebidi arudi kwa yule. Kwanza yule alikuwa anamkanyaga. Unajua sasa hivi wanaume wanapigwa eh? Sijui huku Dar es Salaam, najua kama wanapigwa. Ni siri yetu wengine. Unapigwa. Alikuwa anakanyagwa yule jamaa, akanyooka hivi. Babake alipoenda nyumbani kusalimia babake akamwangalia hivi, akamwambia, wewe mbona unazidi kudhoofika tu unauma? Hapana, kumbe alikuwa anapigwa na yule sasa. Ameenda kwa .com na yeye ana miaka karibu 40, anaoa .com, mtoto 2014. Alipigwa. Alipokuja kupata afueni, yule akamwacha, akaanza kuugua. Alipoanza kuugua, anahudumiwa na nani? Nyewe wanaume mnaodharau wanawake, shikeni adabu. Shikeni adabu. Hakuna mtu muhimu ndani ya nyumba kama mama. Hakuna. Mimi naendaga baba, mama naendaga kwenye maombi kanisani siku 4 tu mama, siku 4 mama mchungaji, mama. Mama alikuwa ananieleza mama anavyompikia chakula pale nyumbani. Mama anang'ang'ana, anapika, analeta chakula. Mama akienda siku 4 napikiwa chakula na yule kijana Kevin. Lakini mchele wa Kevin sio wa mama. Nikitafuna navumilia, maana ndaanzaje kuongea? Huyo mtoto atakata tamaa, na navumilia. Unakula kama unakula makande kaka. Nyama hazijaiva ni ngumu na meno yangu yana. Sasa unavumilia, unakunywa kunywa ile supu, unapiga vijiko viwili vitatu, unasema asante mwanangu, nipe parachichi moja hapo, unapiga, unajikunja, unaenda kitandani kujikunja, unalala. Lakini mama akiwepo, kwanza ndani ya nyumba mama akiwepo, hiyo nyumba inakuwa ina joto, ina shine. Hata watu wadi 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 wadi, mama karibu karibu karibu. Unajua ukienda ukitembelea mtu, mwanaume akatoka akasema karibu karibu karibu. Mama asipotoka kusema karibu karibu, asipotoka wanaume wenye hii anasema hapa kuna shida. Hapa kuna shida. Mama yuko wapi? Na ndio maana kama watu sisi tuliokoka, ukiingia ndani ya mji lazima uulize mara moja, mama yuko wapi? Hamjaonaga hiyo? Mtu ataka, hata kama ni mgeni atakaa, mwisho atauliza mama yuko wapi? Kwa nini anauliza mama? Kwanza anajua mama kama hayuko hapa hatuli, hamna chakula.
Cha kwanza ndio hicho, anajua hapa hamna chakula, hatuwezi kula. Ndio maana huwa anauliza mama yupo, anajua mama kama yupo nitakula, tena nitakula vizuri. Nitaoga kama amekuja kulala, nitaoga, nitakula, nitafuliwa. Pale napokaa baba kwa mzee wa kanisa wa mchungaji Laizer, nafuliwa, nakula. Lakini wanaofanya hivyo ni mama. Ule mwanaume anaweza kunifulia? Mtu ambaye anashinda karaoke hadi saa ngapi usiku? Ataweza? Lakini nature ya mwanaume hiyo kazi hawezi. Mimi mwenyewe siwezi kupika mimi hapa. Mama akisafiriki kile wiki 2 amekaa huku, tulipata shida, tulishika adabu. Unajua adabu? Yule mtoto mwenyewe, yule mjukuu wenu alikuwa anapika mpaka anakwazika Kevin, anasema akimpigia mamake, mama urudi bana, nishachoka mimi. Kila saa kila saa. Maana anafanya majukumu ambayo sio wa mama. Ni jeshi kubwa. Mheshimu mke wako kama yuko hai. Kama hujaonja kufiwa na mke, kama unamdharau mke wako baba, siku akiondoka ndio utajua. Na awali ni awali, na hakuna awali mbovu. Hakuna. Anawezekana huyo mama mke wako ana madhaifu mengi, lakini ni the best kuliko yeyote mwingine utakayemuoa miaka yako yote. Nataka nikuhakikishie, hakuna awali mbovu. Sisi na mama mchungaji Laizer tuna madhaifu yetu, tunagombana, tunapishana, tunajibishana, lakini nampenda kuliko balaa. Tukimaliza kubishana namwambia nakupenda sana. Nakupenda sana. Namwambia na sina mpango wa kukuacha. Sasa baba, mbona unakuwa mkali mimi unanikemea? Naambia nakukemea lakini nakupenda sana. Na sionaga wanawake wengine, mimi naona nakuonaga wewe hata nikilala, nakuotaga wewe tu masaa yote. Hata kama nimezeeka lakini nakuota wewe tu. Kumbe nimuote nani? Niache kumuota Elena, nimuote Hadija. Tafute matatizo. Mtu mmoja apige kelele aseme amen. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18. Nataka haraka haraka tu ili tumalize. Tukifika yule muda mzuri ameniambia, ameshanipa muda. Nampenda baba, amenipa muda mzuri. Msio na wasiwasi. Siku moja akisema njoo Laizer, nampigia mzee simu. Siku 8 pale, siku 8 hapa. Hili ni kanisa langu na hao wazee ni wazee wangu. Mama, nyinyi ni wazee wetu. Tushirikishane mema na mabaya kuanzia sasa. Na nyie wazee wa kanisa na mashemasi, viongozi wa idara, nyie vijana ambao bado mna active na wewe wa simu, unatakiwa muwe na namba zangu. Kuna shida kanisani mnajenga, nimeona mmeweka mataruma, tushirikishane. Kanisa la TML lina uwezo wa kuchangisha bati mbili tatu, tunatuma. Ili ni kanisa letu la EAGT. Naomba sana mzee wa kanisa, shemasi, sijui nani, tupigiane simu. Ili kanisa lazima lijengwe na liishe. Lazima. Na hapa kutakuwa na kanisa kubwa balaa hapa. Mtakuja kushangaa, mtaniambia. Kubwa. Hapa nilikuwa naingia pale. Mungu amenijalia macho ya roho, nilikuwa namwambia baba juzi. Huwa na macho naangaliaga hivi pale natembea na mguu. Kengele inaimba inasema kuna kanisa kubwa sana hapa. Kubwa. Tunataka kanisa lipauliwe, imefika hilo eneo tuambiane. Mimi simsumbui mzee, nasumbua wazee wa kanisa na viongozi wa kanisa. Mniambie. Baba, tunataka tuweke bati tarehe hiyo na tuambiane mapema. Acheni vitu vya kienyeji kama wachawi, tuambiane mapema ili tujipange. Na simama nasema kanisa la Sayuni EAGT Mbezi Juu, jamani, wanapaua kanisa. Hebu mwenye chochote lete na watatoa. Ndio mmoja aseme amen. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18. Soma.
Nitasoma. Watoto, ni wakati wa mwisho. Ni kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo tunajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Yes, kaa baba.
Kwa lazima uwe na Roho Mtakatifu, maana ni wakati wa mwisho. Ili uweze kutambua manabii wa uongo ni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Ili uweze kutambua matapeli, waizi, wachawi wanaotembea na Biblia ni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Wachawi wanatembea na Biblia siku hizi. Wachawi wanafungua kanisa, waganga wa kienyeji wanafungua kanisa. Lazima ujue Roho Mtakatifu atakupa signal, huyu ni mganga wa kienyeji. Kama hauna utapata habari. Ndio maana anasema maana mnajua ya kuwa ni wakati wa mwisho, ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu atuambie huyu ni mshirikina. Baba ameshuhudia hapo, ule mama, ule mshirika wake alikuwa anamwekea mkono leo mchana. Ule mama alikuwa anaonyesha kama anaumwa kawaida. Ni mama au ni baba? Ni mama, ehe, sawa. Anaonyesha anaumwa kawaida, lakini kumbe ni pepo. Usipokuwa na macho ya rohoni, wewe utamwambia twende hospitali, twende hospitali, twende hospitali. Huyu ni pepo. Kuna magonjwa hospitali, kuna magonjwa ya kuombewa. Usichanganye mafaili. Sio magonjwa yote ni magonjwa. Mengine ni magonjwa ya kutupiwa, mengine ni magonjwa ya kishirikina. Ukiweka mkono, yale mashetani yanatoweka mara moja. Kwa jina la Yesu anaondoka. Kwa damu ya Yesu anaondoka. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele, sema amen. Lazima uwe na Roho Mtakatifu. Lazima. Ili ujue. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kuna mama mmoja mlokole alienda kanisa moja kule Arusha, hii vituo vya maombezi, akasema ule mama ameokoka, ni mzee wa kanisa moja letu pale mjini. Akasema hebu ngoja nikashuhudie leo hawa watu huwa wanafanya nini. Kaenda kituo kimoja cha maombezi cha hawa jamaa, ni wachawi. Narudia, vituo, ukisikia kitu inaitwa ministry, ndio maana nimesema nataka nije hapa. Hii mimi nasimamaga masaa matatu. Ukimuuliza mzee Laizer pale, alikuwa ananisimamisha saa 1, tunamaliza saa 4 ili nitoe vitu vyangu. Nimepata ajali nikafia Kisongo, nikafufuka Seliani baada ya siku 14. Roho Mtakatifu wakati nimefufuka, nimezinduka kwenye siku 14, ndiye ananinong'oneza, nimekupa huduma ya kuimarisha watoto wangu kwa ajili ya unyakuo. Utakuwa unasema ukweli tu na usifiche. Ukinyimwa nauli sawa, ukipewa sawa. Nimeenda Iringa nikahubiri mafundisho ambayo nataka nije nihubiri hapa, nikirudi hapa mafundisho hayo. Ule mchungaji akaninyima nauli, akamwambia mzee wa kanisa mwekazina, hakuna, hakuna, mwambie aende. Askari mmoja polisi alikuwa mzee wa kanisa. Nimefika stendi na huwa naenda na nauli yangu, maana najifahamu. Huwa naenda na nauli. Yaani hata pana nauli hapa. Yaani naenda nauli yangu. Maana huwa najijua. Siwezi kuficha. Maana kuna mchungaji ukimwalika kazi yake anatafuta nini? Tumbo. Unajua, pokea magari, pokea matrekta. Mwambie mtu kanuni ya kupokea hiyo gari. Mfundishe kanuni. Yule askari akaja na haja yake mpya. Akapaki pembeni ya basi. Nilikuwa nimesimama hapo, nimekuja sasa kukata tiketi, maana si nimekuja na boda boda. Kwa sababu nimekosa mtu akunipeleka stendi, amezuia watu wa kanisa wote. Hakuna macha aende. Anakuja kuongea ongea nini hapa? Yeye anajua dhambi. Yaani kanisa ulikuwa na watu wa kanisa na wake hawa. Mmoja na wake hawa. Roho Mtakatifu akapita mle. Furumua. Huyo polisi alikuja akanipa 700,000. Yaani aliingiza mkono kwenye koti, amevaa kijeshi anaenda kazini kwa Jumatatu. Akaingiza mkono hapa. Akatoa. Akaniambia mchungaji, akatoa bahasha hivi akaniambia mchungaji, nimesikia aliyoendelea, naomba ukanywe maji. Mimi nikafikiri ni maji ya kawaida. Nikajua ni 10,000, kumbe noti mpya, nadhani napitia benki. Mpya, inaonekana ni hela kidogo. Kwenda kuhesabu kwenye gari. Nikasema hizi siweki kwenye benki, ngoja niweke hapa mfukoni hapa hivi. Kuhesabu hazitaki kuisha, nimehesabu. Basi.
Natafuta Dodoma na hesabu tu, nikasema ala, mbona hizi hela nyingi hivi? Mbona simalizi? Mimi nilijua 200,000. Wapi? Yaani basi limeingia Dodoma stendi, linaingia hivi. Pale stendi ile inaingia ndio namaliza. 700,000 karibu na kitu. 700,000. Ule polisi, kunywa maji. Wewe ni mtu wa muhimu sana wewe, ananiambia yule polisi. Wewe sio mtu wa kawaida. Nyota zimejaa huku. Anaye mpaka zile lala huku. Mkubwa. Ananiambia mimi nimeokoka zamani, nakwambia mchungaji, wewe sio mtu wa kawaida. Endelea na usiache. Hiyo ndio injili. Akawasha gari huyo, akaondoka. Na shida gani? Nikaja nyumbani kwa raha zangu. Mama nikampiga 200,000. Naambia mama, weka hapa hizo, utakunywa maji polepole, sio ya chakula. Hiyo ni ya maji mke wangu. Unaniombea sana mama. Kunywa maji mke wangu. Mpenzi. Maji laki hizi. Maana njiani nimekula tu 10,000 baba, 10,000 tu ndio nimekula. Unakula nini njiani? Kwa sababu nilipofika Dodoma nikanunua ndizi ndio kaangwa kaangwa hapo, nikatafuna tafuna, nikanunua gudulia la maji basi. Unakula nini njiani? Nikachukua shilingi 600,000 zilizobaki, nyingine nikaziweka hapo, nyingine nikapata vitu kanisani, nikaweka na mimi 200,000 hapa, nikawa nakula taratibu kwa raha zangu. Mungu akupe nini? Ndugu yasema amen. Ukweli hautetewi. Ukweli anasema nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli hautetewi, ukweli unajitetea. Sema ukweli, uchukiwe na watu, Mungu akupende. Sema ukweli, wacha watu wakuchukie. Wacha uchukiwe na watu, usitafute kupendezesha watu huku umeshakosana na Mungu. Haina maana yoyote. Hata kama ni mke wako, mume wako anaenda vibaya, mwambie ukweli, atakuchukia kwa muda, baadaye atakupenda. Usimpake mtu mafuta ya mgongo wa chupa kwa sababu anakuletea chakula, unajaza tumbo. Mwambie ukweli. Baba, hii njia uliochagua hapana. Wewe hutaki maombi, hutaki ibada, utakuja kujipoteza humu ndani wewe. Mwambie. Usiseme naenda kumwambia mchungaji, anza kumwambia wewe kwanza. Usimtaabishe mchungaji, mchungaji ana mke wake na yeye na watoto wake, tusitaabishane, kila mtu abebe msalaba wake. Tusitaabishane kila kitu kila kitu. Au unamuona mchungaji ni bachelor? Wanawake hawazeeki, ni wale wale tu. Huyu baba na mke wake wako hapa, lakini na yeye anateseka kama sisi wengine. Ni hivyo. Pato unampelekea mchungaji kila siku, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke mchungaji hangaikie, hangaikie wa kwake au wa kwako. Beba msalaba wako, mchungaji alikuoza. Beba msalaba wako. Oh, mchungaji naomba maombi yako, na wewe omba. Wewe kazi yako kwa utaombewa mpaka lini? Wewe ni kiwete, wewe ni marehemu, wewe ni marehemu. Marehemu ndiye anaombewa. Nenda mahali pema peponi, nenda. Mungu awe na wewe, awe na wewe. Wewe ni marehemu. Ndio maana utaenda kuombewa mpaka kwa wachawi, unanyang'anywa hela, lete milioni 2, lete 500,000, unaombewa. Swali kabla hujaswaliwa. Swali mwenyewe. Utaombewa mpaka lini? Kiwete wewe. Unataabisha mchungaji amelala baba wa watu usiku, umri umeenda. Hello, mchungaji, huyo mama ananisumbua anataka kuondoka, mwambie mwache aondoke. Aende. Pambana na mke wake hata kunisumbua. Kuna mmoja alipigia simu mwaka juzi. Mimi saa 8 ilikuwa nimeangalia saa 8. Akanipigia simu kijana, niambia mke wangu amefungasha mabegi, anaenda barabarani, anasema ataenda hata kwa mguu mpaka nyumbani. Nikamwambia mwacha aende, hata kunitaabisha. Hata sisi na mama mchungaji tumelala hapa hatuelewani, hata kunisumbua. Kila mtu angaikie mke wake. Unasikia nani kijana? Ndio mchungaji. Mwambie hata kunisumbua. Tutakuja kukosana tusisalimiane kabisa mimi na wewe. Mimi mwenyewe tumelala hapa tuelewane na mama yako hapa, alafu unanipigia simu hapa. Niache. Kila mtu abebe msalaba wake. Nilikuwepo wakati unachumbia. Hapana baba. Sasa unasumbua nini? Nilikuwepo. Uniletea ukasema nifunge ndoa tumependana ndio. Okay. Sasa unanitabisha nini? Mimi na mama yako hapa tunapambana bado, alafu unaniletea kwako. Usiletee shida yako hapa. Kila mtu ahangaikie matatizo yake. Na mimi naomba kama wewe unavyoomba. Kila mtu aombe. Kila mtu aombe familia yake. Sio unavuta blanketi ili mchungaji akuombee. Unaombea mpaka lini?
Unaombea mpaka lini? Na mchungaji ana mke na watoto. Mimi mwenyewe na watoto. Si nimesema yule ameshindwa tu ameondoka. Si nimesema? Si matatizo hayo? Au ni raha? Ni raha hiyo? Haya, nimpigie askofu sasa hivi nimwambie, baba askofu, naomba maombi, ule mtoto wangu wa mwisho ameshindwa chuo. Kama hujapiga, sisi tumelelewa na wachungaji wakali kina Mwizarubu, ukichelewa kanisani unaenda ukakatwa kibaro. Mtu mmoja aseme amen. Nimemwambia jana mama mchungaji, nendeni kwenye maombi na mimi huku naomba tumwombee huyo mtoto. Bwana ni mwema, atamkomboa kwenye makucha ya shetani na atamtoa. Sawa? Ila sijampigia askofu simu bado mpaka leo na simpigii. Kila mtu abebe msalaba wake. Tuache mambo ya kutabishana. Mke uelewane na mke wako. Sio upambane na mke wako. Sio ulichaguliwa, tulichagua mwenyewe. Tupambane na mume wako, tulichagua mwenyewe. Mtu mmoja alikuchagulia. Wengine mmekuja hapo mmeshaoa na kuolewa kama sisi. Okay, mchungaji anahusika wapi hapo? Anahusika pia, anajua ulikoolea. Kama uliolewa kwenye mbaazi, kwenye miogo, nani anajua? Mimi kijana kwenye makatani huko, nani anajua? Hahusiki. Pambana na hali yako. Beba msalaba wako. Nilimwambia jana mama mchungaji, anasema oh, sasa itakuwaje? Kama vile anataka ula, nikamwambia unalia nini wewe? Umeanza matatizo leo? Nikamwambia beba msalaba dada. Haiepukiki. Beba msalaba dada. Kwa hiyo baba nikamwambia naenda kanisani, naomba waache kunisumbua. Niko da kwanza. Niache. Pambaneni na matatizo yenu. Gari haina mafuta, kama haina mafuta nifanyaje? Kama haina nendeni kanisani na mguu, kama sina hela. Mimi niko Dar es Salaam, hawa wa Dar es Salaam ndio washirika wangu kwa sasa. Ndio washirika wangu wako huko. Huko mtajuana wenyewe huko. Mambo ya kusumbuana kila siku hapa. Unajifanya kanisa ni la kwako, la kwako. Wewe ndio umefia kanisa. Uliwahi kufikiria kwa nini mtu akifukuzwa kazi au umewahi nyewe mnaofanya kazi, umewahi kufikiria kwa nini unapewa likizo na bosi wako au serikali imeweka likizo? Kwa nini? Hata makampuni kwa nini? Ulishafikiria hiyo kwa nini likizo imewekwa? Baba, unajua tafsiri ya likizo? Na wewe ukienda likizo, nauliza mnaofanya kazi, ukienda likizo nani ofisi wewe inafungwa? Kwa nini?
Bila wewe mambo yanaenda.
Yaani tuongee, ukienda likizo ofisi inafungwa. Kwa nini? Hebu toa tafsiri kwa nini? Kwa nini unafikiri? Tumia hii. Kwa nini? Na ukirudi likizo, si unamkuta mtu ofisini? Ah, si unamkuta? Na anachapa kazi, sio?
Kabisa.
Saa ingine hata vizuri kuliko wewe, sio? Lakini kwa sababu bosi alikuwa, hiyo ofisi ilikuwa ya kwako, bosi anamwambia jamaa amefanyaje? Naomba upishe, lakini sio kwamba wewe ulikuwa bora, pengine yeye alikuwa anafanya vizuri kuliko hata wewe. Unaambiwa hivi, maana ya likizo, unaambiwa hivi, hata siku haupo, umeenda mahali pema peponi au pabaya au umestaafu, kazi itaendelea. Ndio tafsiri. Sio wewe unaendesha hii kampuni, kuna watu bora kuliko wewe. Pale TMA nawaambiaga baba, washirika wangu wanajua wote, nawaambia mimi ni mchungaji hapa, nitapita, watakuja wengine, na mimi sio bora kuliko yeyote. Kuna siku nitakuwa sipo, atakuja mtu mwingine hapa, na ili kanisa litaendelea hata kama sipo. Sasa hivi si niko Dar es Salaam. Jumatano ibada iliendelea, Alhamisi ibada iliendelea, Ijumaa ibada iliendelea, na kesho ibada itaendelea, na mimi sipo, mwenye kanisa yupo ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio wale waimbaji wale na wale wa kanisani mnaofundisha nyewe, mnaohubiri na nyewe washirika wengine labda mnatoa vitu vingi kanisani, usianze kujivuna kwamba mimi bila mimi ili kanisa kuisha. Sio wewe.
Kuna watu wazuri wamekaa huku wajui kuliko wewe. Kuna watu wanaimba kuliko wewe. Kuna watu wanahubiri kuliko wewe. Wewe sio bora. Hiyo nafasi umepewa kwa neema. Nyenyekea. Be humble. Fanya huduma kwa unyenyekevu, ukijua Mungu amekupa kwa neema, wala wewe sio bora. Hata kuokoka jamani, tunaokolewa kwa neema. Kuna watu hata majirani zako wanatamani kuokoa, ni kwa vile ujui. Wanatamani, wanakutamani, wakikuona unaenda nasema, yani ningeweza kuokoka mimi, ningeokoka. Akikumbuka masharti ya kwao, dini na babu zake, bibi zake wanamlaani na wazazi wake ana. Lakini kuna watu wanapenda kuacha pombe, sigara, yaani anasema nimechoka. Mimi nakutana pale na wanajeshi wengi, pastor, niombee mchungaji, mimi hela sizioni baba, najikuta tu nakunywa nalala hapo, asubuhi nikiamka sina hata 10. Niombee maisha baba, nimechoka mchungaji, naomba Mungu anitoe na mimi kama alivyotoa wengine. Yaani anakutamani ila wewe hujui. Hii neema wewe unaiona ya kawaida. Kuna watu wanatamani, yaani ningepata niende nikasali pale kama mama fulani, lakini anashindwa. Wewe umepata neema, unaona kawaida. Hakuna kitu cha thamani ulimwenguni, duniani, nadhani kuanzia mbinguni, hakuna kinachokuta kuokoka. Hakuna. Hakuna. Yaani ni maisha ya heshima, maisha ya staa, maisha yenye nidhamu. Mtu huyu pombe, unywa mataputapu, uzunguki uko mjini, una matusi, una nini, unakula chakula chako, unalala hata kama unalala na mna mtu anajua. Maisha ya heshima, maisha ya staa. Pepo hakuwezi, shetani hakuwezi, majini hayakuwezi, wachawi wakija wanakimbia wenyewe. Maisha ya heshima, unalindwa bure, wala bure bure, unalindwa bure. Malaika wanazunguka hapo wanakulinda.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amen. Kuna mtu anayenisikia aseme amen. Usitishwe na watu wenye anasema ana hela. Kama mtu hana Yesu hana hela, ni fukara, maskini, ombaomba. Yesu ni zaidi ya mabilioni. Yesu ni zaidi ya mabilioni. Yesu wa Nazareti. Nilimwambia mchungaji pale nje, ili kanisa mnaona kama mnaanza kijingajinga, unaona mnavyoanza. Nikamwambia baba pale, kanisa la kweli likitaka kuanza la kweli halianzaki juu, linaanza nasi. Likianza juu kuna mkono wa shetani. Kuna mkono wa shetani. Haya, nikupe, angalia vituo vya maombezi. Mnaona vituo vya maombezi? Ministry. Mtu anakuja kama hiki kiwanja leo cha amenunua, kesho mafundi amejaa hapa. Ikifika wiki ijayo Jumapili kanisa linazinduliwa, nimeshajengwa, imewekwa tiles na matakataka yote. Hiyo ile inatoka wapi? Haya, kuna mama zangu hapo watu wazima kama mimi. Unaonaje watu walio nyie mliozaa watoto, unaonaje? Mtoto anazaliwa anatembea? Anazaliwa na meno? Anazaliwaje? Yaani mnajua system ya mtoto akizaliwa sita, lazima mama aweke hapa kwanza kwa miezi kadhaa kama ni original. Na mtoto akizaliwa na meno tunajua huyu ni jini, sio mtoto huyu, hili ni jini. Lazima tujiulize, ili pepo, si ndio? Mama anamweka hapa apate joto we, alafu anaanza kufungua macho, anaenda anaenda anaenda, anaanza kukaa. Mjafuatilia hiyo? Ndio supernatural. Anaanza kukaa, anajiburuza, akimaliza ile unamkalisha, hawezi kusogea. Yaani ukimweka hapo anakaa hapo, alafu atafuata hatua nyingine, anajiburuza na makalio mpaka kule mlangoni. Wanaendaga hivi hivi kwa hivi hivi, anaenda wewe rudi, wewe mama anakimbia, rudi huku, anaenda anamrudisha, lakini anaacha akitoka kwenye hiyo kukro na makalio, anaanza kutembea na mikono na magoti. Unakiona kile kinataka kufika kwenye lami, wewe mwangalie mtoto. Mama anakimbia na dakia kule na amefika barabarani, maana viungo vinawasha, anataka kutembea. Anatoka hapa anasimamia miti nani, nguzo au mti, Ndio ile wimbo wa zamani, kasimama peke yake, kasimama peke yake, wanaimbiwa na wamama. Akiimbiwa anajikaza, anasimama vizuri, anasimama vizuri. Siku hizi hayapo hayo, tumesoma sana. Mama anarudi kanisani na laptop, baba anarudi na laptop, wasomi. Kifika sebuleni anafungua laptop, nipe chakula, chakula, fungua laptop, simu, mama smartphone haya, anachati, na kazi za kazini mimi, mama naumwa hapa, we toka, nafukuza mtoto kama umbwa, toka hapa na kazi mimi, mama anachati. Ndio maana watoto wanakuwa maboila, kuku wa kisasa, wanakuwa wajinga, hawana malezi ya mama. Sawa, akitoka hapo anatembea, inaitwa tete. Akitoka hapo anakimbia kimbia, akitoka hapo anatembea. Hatua kwa hatua. Na system ya baraka za Mungu inafuata hatua kwa hatua. Ukifaji ukabarikiwa kabla ya wakati wake, is you ready fail, unaenda kuanguka. Baba, kanisa litajengwa ili na litamalizika, na huu mlima utaisha, na tutaweka tiles, na tutanunua full muziki, na injili itahubiriwa. Piga kelele, sema amen. Andika ya mwisho nimalize, tuondoke. Maana narudi Kigogo, mchungaji amesema nirudi kwa sababu ya kesho niweze nikilala huko, akasema utachelewa. Urudi ili uwahi kanisani, maana sasa inabidi tuanze mapema, watu wana hamu, inabidi urudi. Nikamwambia basi sawa. Asema huko unaweza ukakutana na jamu asubuhi ukashindwa kufika. Rudi ili iwe rahisi. Mwambie mzee tutampangia wakati wake. Na mimi nimeshapanga hapa tayari. Nimeshapanga. Nadhani huu mwaka hautaisha. Hautaisha. Ikifika, yani nakuja na kulala huku. Sio kwamba nalala Kigogo, nalala Kigogo, nalala ile wiki yao. Nikitoka Kigogo nafungasha mabegi nakuja hapa.
Amen.
Nalala hapa. Na silali guest wala hoteli. Nalala kwa mzee wa kanisa au kwa mchungaji. Nakula ugali kasoro maharage na vidonda vya tumbo, lakini nakula ugali na mboga za majani, nyama choma sili, shakatazwa. Nakula matunda yangu ni parachichi na matango basi. Mengine yote sili. Nakula parachichi na matango basi. Mama anasikia na wazee wa kanisa. Nalala kwa mzee wa kanisa au kwa mchungaji, sehemu mbili, silali hoteli hata ikiwa na nyota 8, sitaki kwenda kulala kwenye uovu. Nalala hata pale, nalala kwa mzee wa kanisa. Na nimemwambia mchungaji, ungenipeleka hoteli, ningefunga begi ungeniona nyumbani asubuhi. Nilishafunga begi mimi. Mchungaji anafungua mlango, ananikuta mlangoni nimesimama. Usiku nimefika usiku akanipeleka guest. Nikalala usiku huo, mama iliyofanyika hapo kwenye hiyo mahali nimelala. Niliamka asubuhi nataka kufa, nikasema nakufa, roho inatoka. Namwambia mama mchungaji, anambia ondoka, nenda kwa nenda. Sasa huyo mchungaji alikuwa na rumu mbili, akaniambia sasa mchungaji utalala hapa, nikamwambia nitalala hapo hapo. Kidogo shemasi wako akaingia. Ndiye akasema mchungaji, nyumba yangu haina madirisha, lakini wacha akalale kwangu, nafuu kwangu. Nikamwambia hata kama haina madirisha twende. Nafuu hata madirisha hamna, maana kuna joto Dar es Salaam, nisipate joto, twende. Tukaenda. Nikapiga siku 7 nalala kwa mzee wa kanisa, na nikiendaga hapo nalala hapo hapo. Na nakula vyakula vya kawaida na sina makuu. Nimeshakula sana, nimezaliwa mwanzoni mwa miaka 60. Nini ambayo sijala? Nini ambayo sijala? Nini ambayo sijala? Useme ni nini sijala nini? Nimekula kila kitu duniani hapa. Nini utanitishia? Na ndio maana kula ugali wa dona na mboga za majani. Nyama ya kuchemsha nakula na samaki, lakini sili nyama ya kuchoma wala sili dada yake. Nakula mchele kidogo na mboga za majani basi, na nyama za kuchemsha basi. Matunda ni parachichi na matango basi. Hatuna makuu. Oh, niandalie hoteli, oh, nikatie tiketi ya ndege. Wewe unasafiri na ndege? Unampangia mtu nikatie ndege, oh, na nikija unipe milioni 10. Unafuata hela, unafuata hela, unatafuta hela, unatafuta roho za watu, unatafuta hela. Unatafuta hela. Ni hela inakupeleka, kumbe wewe unatembezwa na hela, tumbo lako halijai, una wadudu weupe, wekundu au wa kijani kibichi.
Ambayo hujataki chakula wewe. Unapangia mtumishi wa Mungu, unitafutie hoteli ile kubwa, nikatie na tiketi ya ndege, mimi nakuja ya ndege, wakati kwake ana basikeli. Unamkuta hana hata kuku, anasema nikatie ndege, anakula matande, anasema nikatie ndege. Ndege yenyewe ikipata juu kupanda, afu anasema nikatie ndege. Ajua hata masharti. Badala apandie mlango wa nyuma na kupandia mlango wa mbele wa rubani. Hajui anapanda, anafikiri ni basi la abudu ndiye anapanda. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Yuko mmoja nilimwalika kangu akajaribisha kuniambia hiyo. Nikamwambia hapa ukanyagi maisha yako yote mpaka siku utakapoenda mahali pema peponi. Ukanyage hapa. Na ukikanyaga na kupitia na kuweka kambini ukanyage na wanajeshi mpaka nadhani una adabu wewe. Una adabu. Nimuulize umesemaje? Nikutumia nauli, mimi ndo nakuleta. Si utafute nauli uje. Nikutumia nauli, mimi ndo nakuleta, mimi ni bosi wako. Bwana yetu ndio bosi wako, ndio. Sasa nitakupa nauli. Kama huna nauli usije. Nikutumia nauli ya nini? Ukija huku ndio tunahangaika tukurudishe, lakini sisi hatukutumia kuja. Ulilete urudishwe, utaki bali uko uliko. Shetani wa mguu mmoja. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Sema amen. Andika ya mwisho. Bado mnanipenda? Narudi hapa. Nakuja siku 8. Jumapili mpaka Jumapili. Nimesema hawa ni wazee wangu hawa, na sio hivyo tu, ili kanisa tutalijenga. Tutapiga makelele na tutajenga. Na tutajenga wenyewe. Na sisi mkimaliza hili kanisa mtakuwa matajiri waliopindukia. Nawaambia hapa mimi. Mtashangaa, kuna mchungaji mmoja kule Arusha nikamwambia washirika wako walikuwa watu wa kawaida tu kama nyie hapa. Watu wa kawaida tu, watu wa mama wanauza mboga mboga, ndizi, wanauza nyanya pale. Nikamwambia kama mchezo, wakajenga kanisa wakaweka viti na vyombo. Ili ukienda hilo kanisa, yuko pale mjini Arusha. Ukienda hapo, iko kule kwa Mrombo. Wale washirika ni matajiri. Wanaendesha magari mpaka wasichana. Ukikimbia ujenzi wa kanisa unakimbia baraka zako. Watoto na graduate chuo kikuu, anasikia ameajiriwa TAMISEMI. Kasichana kadogo tu. Wana graduate, anachaguliwa mkuu wa wilaya. Watoto wale washirika mkuu wa wilaya. Mtoto anapigiwa simu anazunguka hapo nje anaosha vyombo. Wewe ndio fulani nje ya Magufuli. Basi unahitajika Dodoma kesho. Kumbe anaenda kupewa ukuu wa wilaya. Wengine wako benki kuu, watoto wale washirika. Sasa hivi ni watu wazima, wengine ni wazee kama baba hapa na wengine kama mimi. Lakini wanakula mema ya nchi. Mama akikohoa tu mtoto anampiga simu. Mama mtoto anamwambia nakutumia tiketi kwenye simu yako mama mara moja, mwambie kaka kugumize uwanja wa ndege kesho uende check up Ujerumani. Mungu akupe nini? Mungu akupe nini? Unakohoa tu mafua ya kawaida. Mtoto akisikia anasema Ujerumani kesho. Mungu akupe nini? Mtumikieni Mungu. Mtumikieni Bwana Yesu, wala hatakuacha. Kama usipokula mema wewe, utakula kwa watoto wako. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Utakula mema. Hii kanisa ikijengwa tunabarikiwa wote, nikiwemo mimi hapa. Amen. Amen. Mimi ni mpiga debe wa makanisa na kazi ya Mungu na wachungaji. Mimi nimeshaweka nyumba za wachungaji madirisha wengi, mpaka askofu mmoja msaidizi wa kanda pale nikapiga kelele, askofu anaendeshwa na mvua usiku, nikasema leo tuweke madirisha na tukaweka. Wale washirika maalfa sijui masipasio manini sijui USS inaitwaje ST, kila mtu amenunua gari, mpaka visichana vidogo miaka 20 ananunua gari. Anatoa wapi hela kama sio Mungu? Hela anatoa wapi? Ukipishana na Mungu ndio unakuwa fukara. Ukikaa na Bwana Yesu unakuwa tajiri. Kipengele cha mwisho namalizia. Andika. Andika. Kanisa. Mtu aliyeokoka ni lazima awe amejaa Roho Mtakatifu kila wakati na kila siku na kila saa, ili aweze kushinda dunia na tamaa za dunia na mambo ya dunia na kila kitu kilichoko duniani. Lazima.
Yaani kama hauna Roho Mtakatifu, dunia itakushinda. Tamaa za dunia zitakushinda. Roho Mtakatifu atakusaidia kuokoka na kusimama. Roho Mtakatifu atakusaidia kuokoka na kuwa imara na kushinda tamaa za dunia. Tamaa ya mali ambayo ni ibada ya sanamu. Tamaa ya mali sio mbaya kuwa na hela, lakini usizitamani mpaka unamkosea Mungu, mpaka unamwacha Mungu, unatafuta hela, unaacha ibada, unaacha maombi, unatafuta hela. Tafuta hela kwa kiasi. Bwana Yesu awe wa kwanza, pesa na vitu vingine vikae namba 2 mpaka namba 3 kule, Mungu awe namba 1. Sawa. Dunia itakushinda. Tamaa ya mwili, kiburi cha uzima, roho za uzinzi na usherati zimetamalaki kwenye makanisa ya kiroho. Labda hapa kwenu. Narudia tena, mko vizuri, bado kuna neema naiona hapa. Mawigi ya kina mama, makatani, rangi za kichwa, rangi za nywele, rangi za kucha. Huu kucha unapakwa rangi bluu na hii kijani hapa, kijani kibichi, nyekundu hapa. Mtu anatembea utafikiri jini sio jini, kibwengo sio kibwengo. Unakosa huyu ni mtu au ni kibwengo. Mungu amempa sura yake nzuri kama hii ya kwangu, sisi ni weusi wengine. Kama hii ya kwangu au mama hapo sura yako hiyo. Mungu amekosea. Anaenda kununua dawa Kariakoo, kuna vidonge mpaka ya kumeza ili awe mweupe. Kwani weupe ni nini? Mtu mweupe na mtu mweusi ni wale wale, ni binadamu wale. Mzungu na mimi na wewe ni wale wale. Mzungu anakufa, anaenda chooni na anajisaidia kama wewe, anakufa na ananuka tena, wananuka kuliko sisi. Hakuna mtu ananuka kama wewe. Walichotushindia ni hii hapa basi, lakini tukiokoka tunawapita kwa hii rangi za kucha. Mtu ameokoka na ameolewa anapaka rangi za kucha. Unataka nani akuchumbie tena? Unataka nani akuchumbie? Unachumbiwa mara mbili, tulishaolewa. Unampambia nani miguu? Makucha kama ya ng'ombe, unang'ang'ana. Unaweka kucha limekanyagwa na ng'ombe, unapaka rangi. Ni kucha liko hivi kama kichwa cha nyoka, lakini unang'ang'ana. Wengine makucha amekaa hivi, amesambaa, anang'ang'ana makucha. Na ameolewa, ana watoto 4 5, ni wakubwa, anashindana na watoto wake. Mtoto wake anavaa suruali na yeye anavaa. Umepitwa na wakati, kubali muda umeenda. Hey. Nani anakuoa mara mbili? Unampambia nani wewe umesijui makucha ili mume wako akuoe tena? Na mtu alishakuweka ndani, unampambia nani? Alishakuweka ndani. Amekufetulia watoto 4 5. Unatafuta nini? Oh, unajua ukikaa vizuri, na maana unajipamba ili usemeshwe barabarani. Ndio maana yake. Namwambiaga mama mchungaji, kuna wakati aling'ang'ana kusuka, kuweka dawa, kupaka rangi, namwambia hey! Hey! Hey, hey! Nikamwambia mimi ndio Laizer upaki. Nikamwambia tutaachana uzeeni mama, tutaachana upaki. Upaki. Nikasimamia kucha. Nikamwambia nimesha kuoa na ninakupenda. Yaani hiyo nikamwambia hiyo sura yako original iliyotoka kwenye tumbo la mama yako supernatural, nakupenda nikikuona hivyo. Ukiongeza tu unaharibu, nakupenda hivyo hivyo. Na nakupenda sana. Kwanza unuki. Ukipaka makeup sijui nini yale matakataka unaanza kunuka, unavunda. Watu wanaopaka ile madawa, sogelea wa mama wanaopaka ile madawa, wananuka. Wananuka balaa. Hata zile nywele baba, zile nywele za bandia zile. Ulishaona zimetupa jalalani? Umepitaga mahali jala kwenye saluni wanatupa zile nywele. Umepita hapo karibu. Harufu inatoka kwenye hiyo shimo. Kama haijachomwa utakimbia. Wananuka. Maana ule ni uchafu. Uchafu. Mungu amekuumba.
Akakuwekea nywele zako eti pilipili. Kwa hiyo Mungu amekosea. Mungu amekosea, angekutoa kipara, sio? Angekutoa kipara. Si ndio? Ndio maana yake unasema pilipili hizi lazima niongezee zingine, kwa hiyo angekutoa kipara. Si ndio? Unamkosoa Mungu, oh, haya miguu haipendezi. Kwa hiyo hii makucha yangu haipendezi. Hizi kucha zangu hapa hazipendezi. Tunapaka paka matakataka walokole. Unapita barabarani unashindwa kujua huyu ameokoka, huyu ni kahaba, huyu ameokoka, huyu ni malaya. Unashindwa kuelewa. Watu sasa hivi wanajua kuelewa huyu ni kahaba au ni mlokole. Kahaba mlokole. Unashindwa kuelewa watu. Unashindwa kutofautisha. Walokole tumefika hapo. Tunavaa sketi tight wa mama, watu wazima, wasichana, sketi tight, wanatembea uchi, suruali uchi, unatembea uchi, unapita mjini umeokoka, Jumapili unaimba kwaya hapa. Unamwambia nani kwaya? Unamkaribisha Roho Mtakatifu barabarani kule, watu wanasema kanisani pale kwenye kanisa pale. Ili kanisa nimeteremka kule chini na huyo bodaboda. Target yake iliishia kule chini. Nikatembea na mguu nikafika pale juu, nikauliza vijana pale Maua. Kanisa la Ejito, kaniambia nenda mbele pale kwenye mianzi, kata hivi. Utasikia muziki unaimba. Vijana fulani. Nikafika pale kwenye Kanania nikakuta mama anauza mboga, nikamuuliza, kaniambia kanisa la EGT, kanisa lile la kiroho, niko hapo. Mbona linajulikana sana, niko hapo. Wanaongea vizuri.
Amen.
Lakini unavaa masuruali makaptula, mtu unatembea uchi, unavaa suruali. Mama, msichana, suruali. Hakuna suruali hata ya kulalia, hakuna. Hakuna. Hakuna suruali ya kulalia, hakuna. Mama mchungaji wangu hana hata ya kulalia. Mpaka nina msichana mmoja havai suruali hata ya kulalia. Naye mmoja na havai. Yaani chuoni ameshaambiwa maabara ni daktari. Anaambiwa utavaa suruali kwa sababu tunaingia maabara. Tunaingia kufanya ufanyaji wa wagonjwa, utavaa. Tunaenda mochwari, inabidi uvae suruali. Anasema, anamwambia mama yake, mama inabidi nivae. Mama akamwambia vaa. Lakini akitoka anavua. Anamwambia wenzake, sisi kwetu suruali ni haramu. Baba alitukataza. Ni haramu, ni dhambi. Wasichana makahaba wanavaa suruali na sisi tunavaa suruali. Makahaba wanavaa nywele za Wahindi waliokufa na wewe unavaa wigi. Ni nywele za Wahindi waliokufa, nywele za marehemu. Wigi ni nywele za marehemu. Rasta ni nywele za marehemu. Rasta farias. Kwa hiyo ina maana wewe ni mvuta bangi. Ndio maana unasuka rasta. Wewe ni mvuta bangi. Si ukaungana na Bob Marley basi. Si uende ukavute bangi, nenda Ethiopia, kavute bangi. Unatuvutia bangi kanisani. Wahindi wakifa nywele zinanyolewa zile nywele, hata wazungu. Wazungu hawafugi rasta, hawasuki nywele za bandia. Fatilia wazungu, wanasuka nywele zao. Mama hapa amefunga nywele zake. Jana nimesema kama una nywele zako, fuga za kwako. Suka za kwako. Amen. Fuga za kwako. Mzungu akifa tu mwanamke wanakata hapa hizo nywele, wanafunga kwenye karatasi, inaletwa huko. Unachukua nywele ya kahaba unaweka kichwani. Ndio maana roho ya usherati imezidi makanisani. Mtu anavaa wigi ya kahaba muhindi, mtu anavaa wigi ya malaya mzungu. Lile pepo la usherati unashangaa from automatic unaanza kuwaka tamaa, unawaka mpaka unashindwa kudhibiti. Hivi unajua pepo likiingia hata ungefanyaje linakushinda. Kwa nini? Umelivaa. Hata nguo za mitumba sio vizuri kuvaa. Kwa nini? Sababu watu nguo nyingi za mitumba zinazoletwa huku ni nguo za marehemu, watu waliokufa kule. Mtu anafiwa na ndugu zake wote, anasema kuliko kuchoma moto, peleka kwenye ile godown wapige dawa, ipelekwe msaada kule. Ni misaada ile, lakini ni nguo za marehemu. Mimi kuna mama aliniambia amekaa Ulaya, ananihadithia kila kitu, akaniambia ni nguo za marehemu nyingi, mchungaji, achana na mitumba mchungaji. Ni mwaka huu ilikuwa sijui 2000 na ngapi, nikaacha nanunuaga nguo za special mpaka leo, na mimi sinunuagi nguo tena, napewa. Hata leo pale kwa mzee nimenunuliwa suti na mzee wa kanisa tayari. Amenipeleka Kariakoo asubuhi, akaninunulia suti na shati na tai. Mungu akupe nini? Sinunuagi nguo tena, nimeshaacha.
Na hata hapa nikija hiyo wiki moja tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi, mtaninunulia suti, mkimaliza mtanipa vitenge vya mama. Na siendi shoti kulia. Msiponunua kwa hiari mtanunua kwa shari. Mtanunua tu. Siendi shoti kulia. Mtu mmoja aseme amen. Suruali ni haramu kwa wanawake, ni haramu. Suruali ni haramu, rangi za kucha ni haramu, nywele za bandia ni haramu, kope za macho, wanja ni haramu. Paka mafuta ya kawaida ya heshima. Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Wewe sio kahaba. Wewe sio kahaba. Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Usiseme nimeokoka, sema mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Hata mambo ya kuokoka hiyo ni hatua ya watoto wadogo. Unatembea unasema mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Tunavaa mavitu vya aibu. Vijana wanalegeza suruali, suruali za kulegeza, milegezo, milegezo. Fungeni suruali vijana, hata kama ya sio unaacha suruali inakuja hapa, nguo inapanda juu. Wewe ni shoga, unajiuza. Umeolewa na mwanaume gani? Si tuambie. Tuonyeshe mume wako. Maana ya mlegezo, umeolewa na mwanaume mwenzako. Ndio maana mlegezo. Funga suruali kiunoni. Kama wewe sio shoga. Na kanisani mje na suruali za vitambaa. Sio masuruali ya majinsi nani makadeti, vaa suruali ya kitambaa. Ukija madhabahuni, mheshimu Mungu, wala sio mchungaji, mheshimu Mungu. Kama unavaa jinsi, vaa jinsi, nenda shambani kwako, kaangalie mang'ombe yako huko, mashamba yako, maparachichi yako, karoti zako, nenda kakague makaroti yako huko. Na kafuge nguruwe wako na kuachia ng'ombe majani. Ukija kanisani vaa nadhifu na uvae viatu. Sio mambo ya kuja kanisani na malapa, sendo, eboebo, viatu vya bafuni unaanza kanisani. Vaa viatu. Kila mtu anasikia joto hapa, hata mimi nasikia joto hapa. Hata mimi nasikia joto. Mtu anatoka anaenda kanisani anakuta sendo safi zimekanyagwa na watoto, imemwagua uji, anasema mimi naenda kwenye kwaya, hamna shida yoyote, anachomeka huyo, anakuja. Tutaonana siku ile. Anaimba kwaya hapo na masomo yamekaa hivi. Machafu. Manguo ya ovyo. Unafunga funga makitambaa, makanga, manini, kitambaa huku, kitambaa huku. Unahangaika, hakuna magauni marefu, hayapo. Hayapo. Unavaa ovyo mbele za Mungu. Malapa, ebo ebo, viatu vya kubafuni unaleta kanisani, viatu vya kuogea unaleta kanisani. Vijana wanavaa raba kanisani. Raba. Raba ni viatu vya mazoezi, usituchanganye. Hata sisi tumeshakuwa vijana. Hakuna mtu ameanza uzee, hata mimi nimekuwa kijana hapa. Hata mzee pale aliwahi alikuwa kijana. Situchanganye. Tunajua kila kitu. Viatu vya kuogea, mama, mtu unamkuta anaimba sifa. Amevaa malapa. Ukitoka kanisani ukimkutana naye mtaani, ana hizo hizo malapa ametoka nazo kanisani. Anazurura nazo. Anakanyaga mavi, anakanyaga vinyesi vya kuku, analeta madhabahuni. Hana adabu. Mjinga mkubwa amefyetuka fuse. Unatembeza kichwa tu na tumbo ya kuweka chakula. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Vaa nadhifu, maana wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Piga kelele sema amen. Hata ukipita mahali watu wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwani paka uvae kola mama? Paka uvae kola. Kwani mtumishi ni nani? Si kila mtu ni mtumishi? Paka uvae kola. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu, ukijiheshimu na ukijitambua, wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Haijalishi wewe ni mwanaume au mwanamke, wewe ni mtumishi wa Mungu. Vaa vizuri. Viatu vya kanisani vya kanisani, vya barabarani barabarani. Vya kukatia ng'ombe majani kwa vya kung'oa karoti kung'oa karoti. Vya kukatakata ndizi, vya kufuga nguruwe kwa nguruwe. Vya kanisani kanisani, vaa vizuri. Nani asikii joto hapa? Mnatuletea malapa malapa hapa na maeboebo hapa, mnavaa ovyo ovyo. Viatu vya kutembelea barabarani wanataka kanisani. Uogi kwenye ibada, upigi mswaki asubuhi, unarauka tu umekuja kanisani, uogi, upigi mswaki, malaika wanatoroka kanisani. Unawafukuza, unamfukuza Mungu kanisani. Oga wakati unakuja kanisani, piga mswaki. Mswaki unapigwa mara mbili, kutokuoga inavunja mpaka ndoa.
Nani analala mtu anayenuka? Wanaume wananuka miguu, wanalala hapo. Oga. Soksi zinanuka. Unaingiza ndani. Mama anaenda kulala sebuleni. Oga baba. Oga. Fua soksi. Hata viatu nje vinavyonuka na vita soksi. Hata viatu nje, kila mtu ananuka miguu, kila mtu ana fungus. Fungus wako kwenye mwili kuleta afya ya mwili wako. Mdomo unanuka kwa sababu kuna wadudu kwenye mdomo wako ambao wanakula chakula kilichobaki ili meno yako isiathirike. Wanajisaidia kwenye meno, ndio hiyo harufu. Ni afya. Ndani ya tumbo kuna minyoo wema, ndio wale wanaonguruma. Ndio maana mtu akienda chooni inanuka, kwa sababu wale minyoo wanafanya kazi nyingine ambayo wewe hujui. Uumbaji wa Mungu supernatural. Alafu unakuja uogi, upige mswaki, unalala hujaoga. Mimi naogaga mara moja tu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Asante Baba.
Asante Baba.
Oh, asante Mwana. Asante na wewe Mtakatifu. Asante Baba. Asante Mwana. Asante na wewe Mtakatifu. Asante Baba.
Asante Baba.
Asante Baba. Asante na wewe Mtakatifu. Asante Baba. Asante na wewe Mtakatifu. Asante Baba. Inua sauti yako vizuri Bwana. Asante na wewe Mtakatifu. Ninamjua. Wabibile, inua sauti yako. Asante Baba.
Asante Baba.
Asanteni kwa kujua jemedari.
Asante Bwana. Asante na Roho Mtakatifu.
Asante Baba.
Asante Baba.
Asante na wewe.
Roho Mtakatifu.
Inua mkono wako kulia juu. Sema, ee Roho Mtakatifu. Sema kwa sauti, ee Roho Mtakatifu. Ee Roho Mtakatifu. Karibu ndani yangu.
Karibu ndani yangu.
Fanya makao ndani ya moyo wangu.
Fanya makao ndani ya moyo wangu.
Naomba rehema.
Naomba rehema.
Naomba msamaha.
Naomba
Naomba unitakase pale nilipoenenda kinyume na mapenzi yako.
Naomba pale nilipoenda kinyume na mapenzi yako.
Ee Baba, Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, fanya makao ndani ya moyo wangu.
Ee Baba, Roho Mtakatifu, karibu ndani fanya makao ndani ya moyo wangu.
Mimi bila wewe siwezi lolote, hakuna naloweza.
Mimi bila wewe siwezi Hakuna naloweza.
Naomba msaada wako, naomba neema yako, naomba kibali chako, nijaze Roho wako, nijaze Roho wako.
Naomba msaada wako. Naomba neema yako. Naomba kibali chako. Nijaze Roho wako. Nijaze Roho wako.
Ee Bwana Yesu, ee jemedari, ee jemedari.
Ee Bwana Ee jemedari.
Ee jemedari, ee mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, karibu ndani yangu, karibu Roho Karibu Roho.
Ee mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, karibu ndani yangu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Hii dunia, sema kwa sauti, hii dunia bila wewe haiwezekani kuishi kabisa.
Hii dunia bila wewe haiwezekani
Naomba msaada wako, Naomba neema yako Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba msaada. Naomba neema.
Sema haraka haraka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mwenyewe sasa. Rapokotakaraba. Inua sauti yako Maria Maseke rianda rabasaka makasoko rianda rabasika rapoko takaraba iende kotia makada mande koti karamase rieke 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 makosika. Komboa watu wako, komboa kanisa hili, inua kazi yako mahali hapa, fufua kazi yako, tegemeza watumishi wako, tegemeza kazi yako, tegemeza washirika hawa, tegemeza kazi yako, ongeza kanisa hili, ongeza kanisa lako, timiza kanisa lako, lete neema, lete baraka, lete ushindi. Ibabababababababa, parabo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua kinywa chako, omba kwa sauti, usiombe polepole. Hakuna ustaarabu mbele za Mungu. Mungu hataki wastaarabu, anataka wenda wazimu. Endelea kuomba. Poko ya nalo masaka, ripoko saka, makose, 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 makose. Rieke, rieke, rike, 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 rike. Iendere boteke, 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 iendere boteke. Ibo bo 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 bo. Ibo bo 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 bo. Orabas.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakuhitaji na Roho wako. Baba, nakuhitaji, nahitaji Roho wako Mtakatifu ndani yangu.